Tafakari yetu ya leo tutakuwa nayo katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 10 kuanzia mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari yetu ya leo inasimama katika maandiko haya, Warumi sura ile ya 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Haya ni maneno ambayo Paulo aliyasema, na hapa aliuonyesha moyo wake juu ya Injili, ambapo nitasema kwamba tafakari yetu inatuelekeza kwenye jinsi gani ambavyo moyo wa mtu unavyokuwa unazungumza. Mazungumzo ya moyo. Mazungumzo ya moyo ndiyo yanayobeba nia yake mtu huyo. Tunamwona Paulo hapa anavyosema kwamba atakavyo sana moyoni mwake, na sivyo atakavyo tu, na hiyo ndiyo dua yake, kwa maana ndiyo maombi yake amuombayo Mungu kwamba kila mtu aokolewe, kwamba watu waweze kuokolewa. Na alisema hayo kwa sababu aliwatazama watu. Unajua, kama mtumishi wa Mungu unaweza kwenda mahali ukaenda kuihubiri Injili ama kuifanya kazi ya Mungu, na siku zote katika eneo hilo unakuwa unaona watu. Kwa mfano, unakuta kuna eneo ambalo lina watu wengi, alafu ukaangalia katika macho ya damu na nyama ukaona, hapa pana mavuno kwa ajili ya Bwana. Lakini utakapoingia mahali hapo katika utendaji, unafika mahali unaona kumbe hamna mtu. Kuna watu lakini hamna mtu. Sasa unaangalia, kwa sababu kile ambacho ulichokipeleka kwa ajili ya Bwana, kile ambacho ulikitarajia kwamba kiweze kupokelewa na watu hao ili waweze kubadilika, unaona kwamba kinagonga mwamba. Nafika mahali unaona kwamba watu ndio hao, lakini kama vile vichwa vyao viko mbali, mioyo yao iko mbali, akili zao ziko mbali, hawaelewi, hawataki kusikia, na ndiposa unagundua kwamba hapo mahali hamna mtu. Paulo anasema anayoyatamani ndani ya moyo wake na kile anachomwomba Mungu ni kwa ajili ya hao watu hao sasa waweze kuokolewa, kwa maana ameshuhudia kwamba amewashuhudia watu hao ya kwamba ni watu wenye juhudi nyingi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Watu hawa ukiwaona, unaona kwamba kila mtu anamtamka Mungu. Umepeleka injili hapo na wao wanasema wanamjua Mungu. Nikaenda mahali fulani kwenda kuhubiri, Unakaa unazungumza na mtu, yaani unaona kabisa watu ndio hawa, unazungumza nao, lakini unaona hamna mtu. Moyo huoni hapo, moyo huoni kama anaelewa, akili fahamu zake unaona kama vile hajui hata wewe unasema nini kuhusu hicho ulichokileta, lakini anamtaja Mungu. Kwa maana kwamba unamuuliza mmoja, nikamuuliza umeokoka mwaka gani? Akasema nimeokoka tangu mtoto. Kila unachomuuliza ana jibu lake, lakini ukimwangalia unamwona ni kama vile haelewi kabisa hata hicho anachojibu ni nini, kwamba anajibu lakini hajui kwamba swali lilikuwa linamaanisha nini. Sasa watu hawa wana juhudi nyingi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Maarifa ambayo ni mtu amefahamu, ameelewa wokovu ni nini. Leo tuna watu wengi, kila mmoja anasema anamjua Kristo, kila mmoja anasema amempokea Kristo. Wengine ni wengi wanaenda kanisani, wengine ni wengi wanasema ni watumishi wa Mungu. Wengine pia akaniambia mimi ni mtumishi wa Mungu. Ni sawa, mimi siko hapa kupinga, lakini unatafuta huo utumishi ndani ya huyo mtu huuoni, hata wokovu wenyewe hauonekani. Sasa unafika mahali unashindwa kuelewa, mtu huyu ananena kwa lugha lakini hajaokoka. Sasa hiyo lugha mimi sijui ni ya wapi, kwa sababu ili mtu aweze kunena kwa lugha ya mbinguni ya Roho Mtakatifu, lazima kwanza awe amekabidhi maisha yake kwa Kristo Yesu, anajazwa na Roho, anaanza kuongea kwa lugha ya Roho, kwa maana Roho wa Mungu anaanza kunena akiwa ndani yake. Sasa unakuta mtu ananena kwa lugha, anaomba, ana juhudi nyingi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Maarifa ni yapi sasa? Ama tukisema maarifa tunamaanisha nini? Maarifa tunamaanisha ya kwamba mtu ameijua haki yake ndani ya Kristo Yesu. Haki ya Mungu ni ipi kwake? Haki ya Mungu kwetu sisi ambao tunakiri kwamba tumeokoka ni wana wa Mungu, haki yetu ni utakatifu. Haki yetu ni hiyo. Sasa mtu anakwambia mimi nishaokoka, ninamjua Mungu, lakini haki ya utakatifu haiko kwake. Je, huyu mtu anamjua Mungu? Jibu ni hapana, kwa sababu anachokisema, kwa maana anachokikiri na anachokiishi, kwa maana kutenda, havifanani. Sasa mtu huyu ana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa, kwa sababu maarifa ni kupata ufahamu juu ya jambo, juu ya kitu. Kwa hiyo unakuwa umepokea maarifa juu ya hiko. Mpaka mtu anakuwa daktari, amepokea maarifa juu ya elimu ya kutibu watu ama wanyama, ndio anaitwa daktari. Huwezi kuitwa daktari kabla ya kupokea maarifa. Maarifa ni ufahamu juu ya kitu. Huwezi kupokea, huwezi kuwa daktari kabla, huwezi kuitwa mwalimu kabla ya kupokea maarifa, kupokea ufahamu juu ya elimu ya ufunzi, ukawa mkufunzi. Sasa maarifa yale ambayo yanampa mtu sasa kumjua Mungu, kuijua sheria ya Mungu, kujua agizo la Mungu, kujua hukumu ya Mungu, ndipo sasa mtu huyu ataweza kuishi, kwa sababu anaijua hukumu, anaijua sheria, anaijua amri, anaijua agizo. Maisha yake sasa yatakuwa yanatembea katika mstari huo. Sheria ya Mungu itaandikwa kwenye kibao cha moyo wake. Maagizo ya Mungu yatakuwa kwenye moyo wake.
na atatimiza kuzitenda amri zake. Usifanye, fanya. Usiseme hiki, sema hiki. Atatimiza. Na katika kutimiza ndiposa mtu huyu sasa atakuwa ni wa kuyaishi sasa yale ambayo aliyoyapokea yakampa wokovu. Kwa sababu hao watu wamekutwa wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana huo mstari wa pili, mstari wa tatu anasema, kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu na wakitaka kuthibitisha haki yao wenyewe. Leo hii tuna watu wengi wanaotafuta kuthibitisha haki zao wenyewe. Tunajiinua katika haki ya Mungu. Ukishajiinua wewe, ina maana unatimiza haki yako. Unatafuta kuitimiza na kuithibitisha haki yako mwenyewe. Na kwa kufanya hivyo, anaendelea kusema kwamba hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa kufanya hivyo, unashindwa kujitiisha chini ya haki ya Mungu. Kujitiisha chini ya haki ya Mungu ni kuyakubali sasa yale uliyoyajua, uliyoyafahamu juu ya Mungu, kuyakubali, kuyatenda, kuyaishi. Unakuwa sasa wewe umejitiisha chini ya haki ya Mungu. Unahesabiwa haki mbele za Mungu. Haki hatuhesabiwi na Mungu kwa sababu tunasema tumeokoka. Ukiri wa kinywa hautupi sisi kuhesabiwa haki, bali hatua tunazochukua baada ya kujitambua sisi ni wakina nani na kufahamu haki ya Mungu inavyotenda kazi, ndiposa tunafika hatua ya kuhesabiwa haki. Na tunapohesabiwa haki, ndipo sasa tunajikuta tukiwa tumejitiisha chini ya haki hiyo ya Mungu. Mstari wa 4 anasema, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Kristo ni mwisho wa sheria. Na Kristo ni mwisho wa sheria kwa sababu ninapofika mahali pa kuhesabiwa haki, mimi Helena, haki ambayo ni ya Mungu, ina maana kwamba sheria haiko tena juu yangu. Sheria inakuwa juu ya mtu kwa sababu ya dhambi. Ninaposhindwa kutimiza agizo, amri, ninaposhindwa kuishi katika hukumu za Mungu, ninaposhindwa kuishi katika sheria za Mungu, basi sheria iko juu yangu, inanitawala na kumiliki. Kwa sababu katika yale ninayoyatenda ambayo yanakuwa ni kinyume na amri za Mungu na agizo la Mungu, nakuwa nimeivunja sheria ya Mungu ambayo ilikuwa inanipa mimi haki mbele za Mungu na ilikuwa inanitengenezea mimi mazingira ya kuishi katika kujitiisha mbele za Mungu, ambapo kwa jinsi hiyo najikuta mimi naishi nikiwa ndani ya Kristo. Sasa Kristo anakuwa juu, amevuka na kuivunja sheria ambayo inanipa mimi sasa kuishi katika neema yake. Na hapo ndipo ambapo neema inaachiliwa sasa na kuanza kutenda kazi kwangu. Neema inaachiliwa sasa, inaanza kuonekana kwangu. Maisha yangu yanakuwa yamejaa neema yake. Najikuta sasa, unajua sheria inambana mtu. Unaishi kwa nisivunje sheria, nisivunje sheria, nisije nikavunja sheria, nisije nikavunja sheria. Lakini unapokubali ukawa ukamejitiisha chini ya haki ya Mungu, Alafu Kristo Yesu akawa ndo amekuwa mwisho wa sheria, kwa sababu sasa yeye ile neema yake ambayo inaookoa watu wake inakuwa imekuokoa wewe. Kwa hiyo unajikuta sasa unaishi vizuri mbele za Mungu, na katika kuishi vizuri mbele za Mungu ndiposa maisha yako yanakuwa salama. Haleluya! Sasa Paulo akasema hayo ndiyo matamanio yake, aone watu wamejitiisha chini ya haki ya Mungu kwa sababu wamepokea maarifa. Kwa hiyo kazi aliyoifanya Paulo, alikuwa anakimbizana kuweka maarifa ndani ya watu ili watu wale waweze kukubali kujitiisha chini ya mamlaka ya Mungu, chini ya haki ya Mungu, ndiposa waweze kuishi katika mapenzi yake Mungu. Sasa ukitazama hali tunayokwenda nayo leo, hofu ya Mungu imepotea, haipo. Na hofu ya Mungu haipo, lakini mbona watu ni wengi tunaosema kwamba tumeokoka, lakini mbona sasa hofu ya Mungu haionekani kwetu? Unamweka mtu hapo, unaweza kumsimamisha mtu ambaye hajaokoka, hana Mkristo, na ukamsimamisha na mtu ambaye ameokoka, anaye Kristo ndani yake, ambaye neema ya Mungu imeachiliwa kwake, lakini ukaja ukakuta kwamba wamefanana kwa maneno, wamefanana. Huyu anatukana na huyu anatukana, huyu anasema uongo na huyu anasema uongo. Kwa tabia wamefanana, huyu ni mzinzi na huyu ni mzinzi, huyu ni mwizi na huyu ni mwizi, huyu msengenyaji na huyu msengenyaji, huyu mnafiki na huyu mnafiki. Sasa tofauti iko wapi hapo? Tofauti lazima ionekane, na tofauti itaonekana wakati tutakapokubali kujitiisha chini ya haki ya Mungu. Maanake sasa haki yake Mungu inatubeba. Tunakuwa tumejitisha katika haki hiyo, tunakuwa tunahesabiwa haki. Na tunahesabiwa haki si kwa matendo ya sheria. Kujibanabana kwako sana hakukupi wewe kuhesabiwa haki, maana kuna siku utakamatwa tu na adui. Ila jiachie mbele zake Bwana. Juhudi hizo unazotumia kujitahidi kwamba nisimkosee Mungu, nisifanye hivi, sio, haziwezi kufua dafu, bali ukijitisha chini ya neema, neema ambayo ndiyo kwa neema hiyo imetuingiza sisi katika wokovu. Ukajiingiza ndani ya neema na ukaishi ndani ya neema, ukairuhusu neema ikakutosha, ukairuhusu neema ikatenda kazi ndani yako, hapo utaweza kukuta maisha yako yameingia katika hali fulani ya utulivu, kwa maana ya unaanza kuona wepesi wa kuyaishi yale ambayo ulikuwa unaona ni magumu wewe kuyaishi, maisha matakatifu. Ni kweli sisi ni wanadamu na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, maana bado tunatengenezwa kukua na kufikia hatua, lakini na ufike mahali uione hiyo hatua sasa kwamba ulikuwa mahali fulani, umeshavushwa, umeingizwa mahali fulani. Haiwezekani ulikuwa kwenye matope kabla hujampa Yesu maisha yako, kabla hujakubali kuokoka, na leo umeokoka, bado uko kwenye matope. Kila ukitafuta ama mtu akitafuta kukuona kwamba umepiga hatua gani tangu siku umeokoka, unaonekana uko vile. Watu wana juhudi kwa ajili ya Mungu kujaribu kuona kwa nguvu zao kwamba hiki sikifanyi, hiki sikifanyi, lakini hatuwezi. Ndio maana tunatakiwa kukaa ndani ya neema, tujitiishe katika haki yake ili ule utukufu uweze kutufunika. Kwa nguvu zetu hatuwezi, kwa juhudi zetu hatuwezi.
Kila siku tutajikuta we are running short of glory. Kila siku tutajikuta we are running short of his grace. Kwa hiyo tunatakiwa kujitiisha kwake Bwana, kujitiisha kubali ya kwamba hatuwezi, tunamhitaji Kristo. Paulo akasema hayo ndiyo matamanio yake, iwe ndiyo matamanio yetu. Ombi lako mbele za Mungu ni kuiona haki yake kwako wewe ikitenda kazi. Ombi langu mbele za Mungu ni mimi kujitiisha katika haki yake ili niiruhusu. Unajua, unaposhindwa kujitiisha kwenye haki yake Mungu, unaifungia haki yake mlango isitende kazi kwako. Na hapo ndipo ambapo kuna mafuta yale ya Roho Mtakatifu yanapolainisha maisha yako, wewe utajikuta unaona magumu na unasikia masononeko ndani ya moyo, machungu, kutokusamehe. Maana mtu akikuuzi unaghafilika na mambo magumu yanakukuta. Lakini unapojitiisha katika haki yake Mungu, mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu yanalainisha, inakuwa ni kama chuma imepigwa grisi, ikizunguka inazunguka bila kelele, inakuwa katika utulivu. Usikii vyuma vokorokokokokokoko, usikii. Leo kila kukicha maneno hayaishi ndani ya kanisa, maneno hayaishi ndani ya ndugu kwa ndugu, ugomvi hauishi kati ya ndugu na ndugu. Ndani ya kanisa maneno hayaishi, manunguniko hayaishi, kusutana hakuishi. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanapolainisha, kila kitu kinaenda smooth. Ukiyaruhusu sasa hayo mafuta ya Roho Mtakatifu yalainishe nafsi yako, mwili wako na roho yako, utashangaa vyote vitatu vinaenda in one harmony. Utashangaa, utaona vinakubaliana. Ikifika wakati wa kuomba, mwili unakuwa hauna uvivu. Uvivu wa mwili katika kuyatimiza mapenzi ya Mungu ni dalili ya kwamba mafuta ya Roho Mtakatifu yamepungua ama hayapo. Nafsi inaposhindwa kukubaliana na Roho katika ibada, katika kuyafanya mapenzi ya Mungu, ndani yako kukaonekana kuna ushindani, mafuta ya Roho Mtakatifu yamepungua aidha au yameisha. Na yakiwa yameisha, umeondoka katika haki ya Mungu. Neema ya Mungu iweze kututosha kutambua haya, ili kuweza kumruhusu Roho Mtakatifu aweze kusimama kwa ajili yetu, asimame kwa ajili ya kulainisha vyuma vinavyotenda kazi. Na anapoendelea kulainisha vyuma hivyo haviwezi kufikia uchakavu ule wa kuharibika. Maana kila itwapo leo tunahuishwa na kufanywa upya kupitia mafuta ya Roho Mtakatifu yanapokuwa yamejaa ndani yako, yanalainisha viungo vyako vya rohoni na maisha yako ya kiroho yanasogea na kwenda mbele. Kukwama katika maisha ya kiroho kunaondoka. Kurudi nyuma katika maisha yako ya kiroho kunaondoka. Kuingia tamaa za mambo ya kidunia kunaondoka. Tamaa za uzinzi zitaondoka. Inawezekana Kama sivyo, Yesu asingekufa pale msalabani. Yesu alikufa akavunja kazi za shetani, akavunja kazi za adui shetani. La sivyo, kama kulikuwa hakuna nguvu katika kifo cha Yesu, katika kumwagika kwake damu, tusinge uona wokovu, na Yesu asingekuwa amekabidhi maisha yake mwenyewe ili kutuokoa sisi, kwa sababu yeye alipenya akasimama, alijua anachofanya, alijua neema inatosha, alijua anatuweka katika haki yake na mafuta ya Roho Mtakatifu yatatenda kazi. Ndio maana alimwacha Roho Mtakatifu nyuma, akabaki na sisi ili aweze kutubeba, aweze kutuendesha. Jamani, safari tunaokwenda mwendo wake ni mrefu. Safari ya kutoka duniani kuingia katika ufalme ni mwendo mrefu. Ndio maana Roho Mungu aliachwa hapa duniani ili mafuta yake hayakauki. Usije ukasema kwamba mbona gari inafikia mahali hata gari pia inazeeka. Sasa nasema hivi, safari hii ambayo tulionao na mafuta hayo ya Roho Mtakatifu ni ya mbinguni, yalikuwa established mbinguni, na kwa sababu hiyo hayaishi. Mungu aliweka mafuta ya kutosha, akijua yatatu sustain, yatatuongoza, yatatubeba mpaka yatufikishe kwake. Hayaishi njiani. Roho Mtakatifu hawezi kukaukiwa njiani. Ni wewe utakapoondoka katika utiisho wake, basi utakaukiwa. Hiyo ndio system iliyotengenezwa. Lakini ukiweza kukaa katika haki yake ukajitisha hapo, ninakuambia mito ya maji mengi yatatiririka ndani yako. Kila itwapo leo hautakosa neno la kusema kwa ajili ya Bwana. Kila itwapo leo hautakosa ukarimu wa kuutenda kwa ajili ya Bwana. Kila itwapo leo hautakosa mtu wa kumsaidia katika Bwana. Kila itwapo leo hofu ya Mungu haitapungua wala haitaondoka ndani yako. Kila itwapo leo hautaacha kutafakari habari za ufalme. Sikiliza nikueleze, mtu anasema ameokoka, amempokea Kristo, anaenda mbinguni, lakini anaweza kamaliza wiki nzima hana taarifa na mbinguni. Hawazi chochote kuhusu mbinguni, wala hana story na mbinguni. Siku inakata hajawaza chochote. Anawaza mzururo wa huku duniani. Anawaza yule mtu yule nilimpa pesa, yule nilimwambia nilete mali mbona amechelewa, yule sijui na nini. Hawazi hata siku moja kwamba hivyo vyote vitakuja kukoma na kuna mahali anatakiwa aende. Ana huo mawazo. Lakini leo kwa neno hili la Warumi sura ile ya 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4, na tukajifunze tafakari yetu hapo ili tuweze kutafakari na kuweza kuangalia maisha yetu kwa upya na kuyaingiza katika kipimo cha Roho Mtakatifu ili kuweza kuthibitika kwamba maisha yetu yako chini ya haki ya Mungu ama nimeshabeba mwenyewe na naishi nayo. Wakati ambapo nimeruhusu neema ya Mungu ikatenda kazi kwangu, neema hiyo ya Mungu inaachiliwa kwa ajili ya kutenda mambo makubwa, ulinzi, kuniwezesha, baraka zangu na kila kitu kinaonekana hapo. Neema ya Mungu itutoshe kuyatafakari haya. Wacha tafakari yangu ya leo ibebe sura hii ya neema ya Mungu iweze kutosha katika maisha yangu. Wewe ambaye hujajitisha chini ya haki yake Mungu, tafakari ya leo inakutaka kujitiisha chini ya haki ya Mungu. Ondoa juhudi nyingi unazokazana nazo ambazo bila maarifa ya Roho Mtakatifu kukuongoza, kukusaidia, kukufundisha, Ni juhudi za bure hizo. Tafuta maarifa ya kumjua Mungu, tafuta maarifa ya namna ya kukaa na Mungu, ili katika maarifa hayo uweze kuruhusu mafuta ya Roho Mtakatifu yatende kazi ndani yako, na mwendo wako wa wokovu utaenda na utafika. Neema ya Mungu itutoshe, kwa sababu mafuta yakiwa ndani yako yanakata kiu ya kila aina ya udhaifu, uovu na dhambi. Neema ya Mungu itutoshe katika tafakari ya leo, na Mungu atubariki katika kutafakari. Tukiwa tunaendelea kutafakari, nataka niombe. Tunajiangalia tukiona kwamba sote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu na tunamhitaji Bwana atutendee. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tunataka tutishe chini ya haki yake Mungu. Lakini inawezekana yako mambo ambayo nimekuwa nayo, maneno ambayo nimesema, tabia zangu, muonekano wangu na kadhalika. Kuna vitu ambavyo napaswa kuviachia ndiposa nimruhusu Bwana aweze kutenda kwangu. Nataka nitoe nafasi hiyo sahi kwetu sote ili tuweze kutishwa chini ya haki yake Mungu. Tubebe maombi haya ya ungamo kwanza, maana maisha yetu yameishi katika manunguniko, kusengenya, kusema vibaya. Hata dakika moja zilizopita unajikuta kwamba kama ungeondoka hapa duniani tungeingia mahali pabaya. Lakini ashukuriwe Kristo, ashukuriwe Roho Mtakatifu aliyetupa nafasi hii ya kukaa chini kwenye mafunzo atufundishe. Na kwa maana hiyo neema ya Mungu itutoshe tunapokwenda kuomba. Roho Mtakatifu atusaidie, atuwezeshe na atusimamishe. Ni kwa uweza wake wa pekee, kwa mamlaka yake Bwana anakwenda kutenda. Nitaomba ombi hili la ungamo kwanza, sote kwa pamoja tuweze kuungama katika hali ambazo tumekuwa nazo na tukiziona ni za kawaida, alafu tutaingia katika maombi ya kumwahidi Mungu na kuingia katika haki yake. Maana kila itwapo leo tunaipoteza haki wakati tunaponena maneno mabaya na matendo yetu yanapokuwa hayafai. Kwa hiyo twende mbele za Mungu tukatengeneze naye. Takatifu wa Israeli, Mungu naishi na kudumu milele, twajiweka wakfu mikononi mwako watoto. Neema yako isiyoshindwa ikapate kutenda kwa ajili ya kutuokoa katika udhaifu huu ambao umeendelea kutushikilia katika maisha yetu. Twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Naomba ukaturehemu. Naomba ufuate maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Ni kweli nimejigundua kwamba nimeifungia mlango neema yako na mafuta ya Roho Mtakatifu. Ninakusihi ukanisamehe, ukanitakase kwa damu yako. Chochote kile nilichokuwa natenda kwa kulalamika, kwa kunung'unika, naomba Bwana unirehemu, nitakase kwa damu yako takatifu. Nipe neema ya kusogea tena kwenye haki yako. Bwana Yesu, damu yako takatifu isafishe nafsi zetu, mawazo mabaya ambayo tumekuwa nayo, damu yako Baba ikatusafishe. Maneno mabaya ambayo tumetamka kwenye vinywa vyetu juu ya wengine, juu ya wenzetu, juu ya ndugu zetu, wacha damu yako takatifu Bwana Yesu ikasafishe ndimi zetu. Damu yako takatifu ikasafishe matendo yetu, safishe nafsi zetu.
katika mwenendo ambao tumetaka kwenda nao. Rehema zako Bwana zitoshe. Ni katika jina la Yesu najiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, ukaanze nami. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Nakwenda kuomba kwa ajili ya neema ya Mungu iweze kuachiliwa kwetu. Bwana Yesu, niko mbele zako. Tunaomba neema yako ile ambayo Bwana uliiachilia kwa ajili ya wokovu, ambaye tumekuwa tukiihalifu na kuidharau kila itwapo leo. Bwana, tunaomba ukapate kuiachilia kwetu. Neema yako ikatuwezeshe kusimama kwa utukufu wako Bwana. Twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, kwa rehema zako Bwana, kwa uweza wako wa pekee na wa ajabu. Mkono wako Baba uwe pamoja nasi wakati neema yako Baba inapojengwa kwa upya kwetu, unapoimimina na kuiachia kwa upya ili iweze kujaa na kufurika katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo najiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, najitiisha chini ya mamlaka yako, chini ya rehema zako, chini ya uweza wako, chini ya nguvu zako. Mkono wako usioshindwa ukapata kuniwezesha kushinda. Najikabidhi mikononi mwako, nikikabidhi mama yule, baba yule, kijana yule. Baba, nafsi zetu zimeghafilika, na katika hayo tukawa tumeshindwa kujitiisha chini ya haki yako, tukajihesabia haki, tukabaki kuwa na juhudi nyingi kwa ajili yako, lakini sio katika maarifa. Bwana Yesu, tusamee na ukatupe neema sasa ya kupokea maarifa kutoka kwako, jinsi ya kuishi, ili neema yako iendelee ifunguliwe na kuendelea kutenda kazi na kuonyesha uweza na mamlaka. Twalibariki jina lako, twalitukuza kwa uweza wako wa pekee, kwa mamlaka yako, kwa utukufu wako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Neema yako Baba ikatoshe kwa utukufu wako Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa ni mwaminifu, asante kwa kuwa ni mwema. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunakubali sasa kujitiisha chini ya haki yako, ili neema yako Baba iwe hai katika utendaji wake. Na Roho Mtakatifu kaachilia mafuta yako sasa, yakalainishe viungo vya nafsi zetu, kalainishe viungo vya miili yetu, yakalainishe viungo vya roho zetu, ili utendaji wetu kwa ajili ya Bwana uweze kuimarika. Nafsi zetu zibebe utayari kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya kutembea katika njia zako. Weka kiu ndani yetu ya kuweza kuishi sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu twajiweka wakfu mikononi mwako. Katika mwanzo mpya huu, nafsi zetu twazitisha chini ya mamlaka yako Bwana, haki yako ikatendeke, kaonekane katika maisha yetu. Katika jina la Yesu twajiweka wakfu mikononi mwako, na wote tuseme amen.